Kwa jina naitwa Chibonzo, ni maarufu kwa jina hilo, lakini kwa jina la kupewa na baba na mama, nikiwa na maana ya jina la vyeti vyangu vya kuzaliwa, naitwa Jumanne Ijongo. Ni mwenyeji wa mkoa wa Iringa, lakini nimekulia jijini Dar es Salaam, na pia ninafanya kazi katika kampuni moja inayohusika na utafiti pamoja na uzalishaji wa mbegu na mbolea kwa ajili ya masuala ya kilimo. Mapema mwaka 2017 nilibahatika kuwa miongoni mwa vijana 21 tuliochaguliwa kutoka katika kiwanda chetu kuhusika katika uandaaji wa ripoti ya maendeleo ya mbegu mpya ilikuwa imeingizwa sokoni kutoka katika kampuni yetu. Ulikuwa ni mchakato uliotakiwa kufanyika nchi nzima, lakini nilichaguliwa kwenda kuandaa ripoti kutoka katika wilaya ya Sumbawanga, ikiwa ni moja kati ya sehemu za majaribio ambazo mbegu hii iliingizwa kwa wingi sana. Nilitakiwa kuondoka hapo wiki moja baadaye kutoka siku niliyochaguliwa. Hakika nilifurahi sana kuwa mmoja kati ya vijana waliochaguliwa, na ilikuwa ni sehemu au nafasi ya bahati sana, kwani ilikuwa ni kazi yenye posho nzuri sana ukiachana na mshahara. Nilihisi kwamba ningepata kiwango kikubwa sana cha pesa. Baadaye nikaanza kufanya maandalizi pamoja na mawasiliano na watu waliopo jijini Mbeya ambao wengi walikuwa ni mawakala wetu. Nakumbuka ikiwa tarehe 14 ya mwezi wa 10 nilifanikiwa kufika Sumbawanga. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kukanyaga ardhi ya Sumbawanga. Nilifika katika kituo ambacho nilitakiwa kukiripoti. Sitaweza kukitaja kwa sababu maalum. Nilifika katika ofisi ya mtendaji wa kata ili siku inayofuata nianze zoezi la uendeshaji wa uandaaji wa ripoti. Nilifika katika ofisi ya mtendaji ikiwa yapata ni saa 12 jioni hivi. Nilimkuta pale akiwa ananisubiri, kwani alikuwa na taarifa juu ya ujio wangu, ambapo nilifika na kujitambulisha. Baadaye nikaonyeshwa nyumba ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili yangu. Ningeishi pale kwa siku zote ambazo ningeendelea na zoezi la uandaaji wa ripoti yangu mpaka taratibu za awali zinakamilika baina yangu na mtendaji. Ilikuwa tayari imekwisha timu saa 2:30 usiku hivi. Nikaingiza mabegi yangu katika nyumba hiyo ya kulala. Nikaingiza mabegi yangu katika nyumba hiyo na kulala. Haukuwa usingizi mzuri sana, naweza kiri wazi, kwa maana mazingira hayakuwa vizuri sana, yalikuwa yanatisha kidogo. Nililala mpaka ilipotimu mida ya saa 7:30 za usiku. Ilipotimu muda huo, nilishtushwa na kama kishindo cha mtu akitembea tembea katika sebule ya nyumba hiyo, na baadaye nikasikia mtu mmoja akimfokea mwenzie kwa nini hakupika chakula cha usiku. Huku nikawaza, hii nyumba si nimeambiwa nitaishi peke yangu? Jasho likawa likinitanda, kwani mara kadhaa niliwahi kusikia habari za Sumbawanga. Utata zaidi ni kwamba mimi ndo mtu pekee niliyekuwa nimekabidhiwa nyumba hii. Taratibu nikanyanyuka na kwenda kuchungulia nini kilikuwa kikiendelea katika sebule ya nyumba hiyo. Nikiwa natembea kwa kunyata tena kwa tahadhari ya hali ya juu, nikatembea taratibu na kuanza kuchungulia. Cha ajabu, sikuona mtu yeyote pale zaidi ya kuona mifuniko ya masufuria na mahotpot ikijifunua yenyewe na kujifunika, kisha masufuria, kisha vyombo kutoka katika kabati lililokuwepo katika sebule hiyo. Wakati huu lililo la ajabu zaidi, hakuna mtu niliyekuwa nikimuona akifunua mifuniko ya mahotpot wala masufuria, lakini nilishuhudia mifuniko ikijifunua yenyewe na kujifunika. Hakika Asikwambie mtu, uchawi upo, uchawi upo. Mimi nimeushuhudia katika maisha yangu, licha kusoma katika hadithi mbalimbali na kusikia kutoka kwa watu, sikuwahi kudhani kama jambo hili lilikuwa likiwezekana. Nakiri wazi, hii siku katika maisha yangu, na hii ndo siku pekee ambayo mpaka sasa niliwahi kuhisi ndio siku yangu ya mauti, kwani kuna wakati nikazisikia sauti nzito zikinong'ona kuwa ni kama kuna mtu alikuwa akiwaangalia. Hamna lolote, yule amelala, hawezi kuja kuishi katika kiota chetu bila kuwasiliana na mababu. Mwingine akadakia hatafanikiwa kurudi kwao akiwa hai, tutamla malkia walilogwane anywe damu yake. Sikujua neno hili lilikuwa likimaanisha nini. Sikuwahi kuyasikia maneno haya ya kutisha katika maisha yangu, na cha ajabu zaidi walikuwa wakiongea huku wakinitaja jina langu kamili la Jumanne, na kuna wakati walikuwa wakinitaja jina langu la utani kama Chibonzo, na kuna wengine wakaenda mbali kuna kunitaja jina langu la Chibonzo wa Chimwena, ikiwa ni jina ambalo nilipewa na rafiki yangu Matias ambaye ni mwenyeji wa Singida, lakini nilikuwa nikiishi naye jijini Dar es Salaam. Baadaye nikasikia sauti ya mlango ni kama ulikuwa ukifunguliwa, na baadaye nikasikia kama ulikuwa ukifungwa, na ghafla kikatanda kimya kizito, ni kama hakukuwa na jambo lolote lilikuwa likiendelea. Kichwani nikawa nikijiuliza, hivi ni kweli haya yanatokea au ni mawenge yangu kutokana na simulizi huenda ambazo nimekuwa nikizisikia kuhusiana na Sumbawanga? Lakini moyo wangu ulikuwa tayari hauna amani. Nikachukua simu yangu haraka, nikajaribu kumpigia mwenyekiti wa kitongoji, ambapo simu yake haikupokelewa mara kadhaa. Wakati huu nikiwa najaribu kuendelea kumtafuta mwenyekiti, mara ikaingia simu ya mama yangu. Ulikuwa ni usiku sana na haikuwa kawaida yake mama kunipigia, hasa nyakati za usiku kama huu. Lakini nikaongea naye na akaonyesha kuwa na wasiwasi sana usiku huu. Akaniambia ameota ndoto ya kutisha sana kunihusu, huku akinisisitiza nirudi nyumbani, nitoke pale nilipo. Ndani ya usiku ule ule, ukiachilia mbali hofu niliyokuwa nayo pamoja na yale niliyosikia kutoka kwa mama, nikawa nikitetemeka huku nikivuja jasho mno, licha ya kuwa ulikuwa ni msimu wa baridi kidogo kwa mkoa wa Mbeya. Nilipomaliza kuongea na mama, ikaingia message katika simu yangu, nikaifungua haraka. Ilikuwa ni message kutoka kwa Matias, na cha ajabu alianza kwa kunitaja jina lile lile lilikuwa likitamkwa sana pale ndani, kisha akawa ameandika kuwa ananipenda sana, ila yupo chini ya miguu yangu, nifanye mpango niondoke pale nilipo pale ndani ya usiku ule ule. Hili likazidi kunipa hofu zaidi, lakini wakati huo akili yangu ikawa ikiniambia haya si ya kuyapuuza. Nikavaa nguo zangu kisha nikabeba begi langu dogo la mgongoni na kufungua mlango wa chumbani taratibu sana na kutoka. Lakini nilipofika koridoni nikasikia ni kama kulikuwa na vishindo vya watu wakiingia. Nikajibana nyuma ya pazia la moja ya vyumba vilivyokuwepo, na mara wakati huu nikaona watu sita wakiwa wamejifunga manyoya katika miili yao. Walikuwa watupu kabisa. Zaidi ya sehemu ndogo za miili yao zilikuwa zimezibwa kwa kutumia manyoya. Walikuwa wakiongozwa na mzee mmoja ambaye alikuwa ni bibi kidogo, umri wake ulikuwa umeenda kidogo, akitembea kwa shida sana.
Licha kuwa moyo wangu ulikuwa ukienda mbio, nikajitahidi nisipumue, kwani nikahisi kama hata kupumua walikuwa na uwezo wa kunisikia. Nikajibana nisipumue kwa muda kidogo, huku jasho likinitoka. Cha ajabu zaidi, licha kuwa nilikuwa nikiona kupitia kitobo kidogo cha pazia, yule mzee alikuwa akionekana kuwa ni kiongozi. Mikononi alikuwa ameshika beseni lililokuwa lina damu nyingi, likiwa na kichwa cha binadamu. Nilipochungulia zaidi nikapigwa na butwaa kiasi cha kutingishika hata pale nilipokuwepo. Nikagundua kichwa kile kilikuwa kikifanana sana na mimi mpaka staili ya nywele. Nikiwa nimejibana bado, nikaona wakiingia chumbani nilikokuwa nimelala, lakini watatu walikuwa wametangulia mbele, huku watatu wakiwa nyuma. Kabla hawajaingia wote, nikasikia sauti ya funguo ikiwa inafungua mlango ule niliokuwa nimeuegamia katika pazia lile lile ambalo nilikuwa nimejifunika nalo ili kujificha. Mlango ukawa ukifunguliwa. Hapa nikahisi moyo ukipasuka. Nikajibana nikiwa nimetulia, ni kama nilikuwa nimegeuka kuwa mti. Mara nikahisi tayari kitasa kilichokuwa upande wangu wa mgongo kikinyongwa. Haraka nikajihesabia mwenyewe, 1, 2, 3. Nikatoka mbio kuelekea sebuleni, licha ya kuwa kuna ambao bado walikuwa hawajaingia chumbani. Lakini nilipokuwa nikikimbia nilishindwa kuzuia kishindo cha miguu yangu. Nikaona basi bora niwashinde kwa mbio tu, kama kufa basi nife nikiwa nimejaribu kujitetea, na sio kufa nikiwa nimekaa nikisubiri kifo, kwani siku zote nimekuwa nikiamini mwanajeshi bora hufa katika uwanja wa mapambano na si nyumbani. Nikajiona basi ni bora niwashinde kwa mbio tu, licha ya kuwa sikuwaza kuwa wale walikuwa ni washirikina. Nilipotoka mbio nyuma, nikasikia mmoja akisema kuna mtu ametoka hapa haraka, huenda ni yeye, anakimbia haraka. Nikafungua mlango na kutoka, nikaingia vichakani na kushika msitu, licha ya kuwa msitu ulikuwa unatisha mno. Na cha ajabu, tofauti na uoga wangu, usiku huu nilikuwa nikitembea wakati mwingine na kukimbia kuelekea mbele nisijue naenda wapi. Ni kama nilikuwa nimekata tamaa, huku njia nzima nikijisemea, Mungu, naomba unisaidie. Nilitembea usiku kucha mpaka ilipotimu majira ya saa 12 kasoro, nikawa nimefanikiwa kumwona bodaboda ambaye nikamwomba nipeleke Sumbawanga mjini. Kumbe kule nilikokuwa nimeenda ilikuwa ni mbali mno, na ilikuwa ni bahati sana kukutana na bodaboda huyo, kwani yalikuwa ni maeneo ya mashamba tu na misitu. Nikamwomba, baadaye akakubali kunipeleka Sumbawanga mjini, lakini akanichaji kiasi cha shilingi 20,000 kunipeleka, ambapo nilikuwa nimechafuka mno. Nikakata tikiti na kupanda basi kurudi nyumbani Dar. Nilikuwa nimekaa siti pacha pamoja na mzee mtu mzima kidogo. Mara baada ya kusalimiana naye na kukaa kwenye kiti nikiwa bado natetemeka, ndipo akili yangu ikaanza kuhisi ni kama sauti ya mzee niliyekuwa nimekaa naye ilikuwa imefanana kabisa na sauti ya yule mtu aliyekuwa akimfokea mwenzie usiku uliopita pale ndani kuwa hakupika chakula. Taratibu basi likawa linaondoka. Nikajaribu kumwangalia kwa jicho la kuibia na kushtuka, alikuwa akinitazama pia, na kisha akapandisha kichwa chake juu na kukishusha chini, ni kama alikuwa akitoa ishara ya kuniambia niambie. Sikumjibu kitu na kujikausha.
Hakika nilitamani kushuka nipande basi lingine. Basi likatoka. Tulipoanza safari na kutembea kilomita kadhaa, tulikuwa ndani ya msitu. Basi likayumba mara kadhaa, ni kama lilikuwa linaenda kupinduka mara baada ya tairi kupasuka. Tukasimama, likabadilishwa lingine, kisha tukaendelea na safari. Tulipokuwa tunakaribia Iringa, mara gari ikazima ghafla ikiwa kwenye spidi kali na kuanza kuyumba, lakini dereva akafanikiwa kupambana na kuiweka sawa. Moyoni nikajisemea, sijui kama nitarudi nyumbani nikiwa hai. E Mungu, naomba unilinde. Basi liliposimama, utingo na dereva wakajaribu kutafuta tatizo, lakini hawakuliona. Nikamuona utingo akipita na kumwangalia mtu mmoja mmoja kutoka mwanzo wa basi mpaka nyuma, lakini alipokuwa akirudi na kufika katika siti yetu, akatuangalia kwa muda kidogo katika siti yetu, kisha akamwambia dereva, washa basi. Basi likawashwa na kuondoka, lakini tena kabla hatujaiacha Iringa, basi likaanza kusumbua tena. Wakati huu tulinusurika kugongana na lori la mafuta. Konda akashuka na dereva wakakaa pembeni ya gari, ni kama walikuwa wakijadiliana jambo. Kisha dereva akaja katika siti nilikuwa nimekaa na yule mzee, akatutazama kwa muda kidogo, huku mimi mapigo yangu ya moyo yalikuwa yakinienda mbio. Kisha akasema, nyenyuka wewe. Nikahisi alikuwa akiniambia mimi. Nikamtazama na kusema, eh? Akasema, wewe mzee nyenyuka, naomba tuzungumze nje. Wakatoka na kwenda nje, lakini baadaye akarudi dereva akiwa peke yake na kuwasha gari. Sijui alimwacha wapi yule mzee, sijui hata waliongea nini. Safari ikaanza tena mpaka Dar es Salaam. Wakati huu gari haikupata shida yoyote ile mpaka tunaingia Dar, ambapo niliwakuta wazazi wangu nyumbani pamoja na Matias. Wote walionyesha furaha sana kuniona. Mama akanikumbatia huku akilia. Cha ajabu hata Matias ambaye nilikuwa nikiamini ni rafiki yangu mgumu sana, wakati huu alikuwa akinikumbatia huku akitokwa na machozi. Akanisimulia kuwa endapo nisingetoka basi ilikuwa ni lazima nitolewe kafara ndani ya usiku ule, kwani ile nyumba niliyokuwa nimefikia ilikuwa ni nyumba iliyojengwa miaka mingi iliyopita, lakini ilijengwa katika eneo ambalo lilikuwa likitumika katika utoaji wa kafara na wazee miaka ya nyuma. Hata walioijenga walishakufa wote pamoja na vizazi vyao. Lakini nikamuuliza, wewe umeyajuaje haya? Hakusita akaniambia kuwa yeye ana babu yake ambaye aliwahi kumpa dawa za kujilinda yeye na wanaomzunguka, hivyo ana uwezo wa kuyaona mambo mengi sana, hasa yanayotokea katika ulimwengu wa giza. Namshukuru Mungu nipo hai mpaka leo, nasimulia ni kwa uwezo wake, licha ya kuwa ilinipa shida sana upande wa kampuni. Nikasimamishwa kazi kwa muda wa mwaka mmoja hivi kwa kushindwa kutekeleza majukumu yangu, na hakuna ambaye nilimwelekeza akaamini yale nilikuwa nikiyasimulia. Wengine wakahisi nimeanza kuwa mwenda wazimu. Nashukuru Mungu, mapema mwaka jana mwezi wa kwanza nikawa nimerudishwa tena kazini. Sitaisahau safari yangu ya Sumbawanga. Mwisho, nashukuru kwa kuwa pamoja katika simulizi hii ya kusisimua iliyotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wa goma hili na kwenda kwa jina la LUSAJO OLAND. Ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe, pia like na weka comment yako hapo chini. Asante kwa kuwa pamoja.